James. Oya oya, karibu kwa hii show ya Zablon Loy Show. Leo tunafanya something very different. Tunafanya football corner. Tunataka kuongea kuhusu ball. Niko hapa na Mario. Huu ni fan mfiti sana wa Man U. Tuko hapa tunataka kusupport, tunataka kufanya La Liga.
So La Liga imeanza majamaa, tunajua venye ligi inaenda iko very tight jo. Wewe ni fan wa Real Madrid. Mimi ni fan wa Barcelona.
Timu kubwa, timu ndogo.
Barcelona sasa iko juu ya meza. 38 points, Madrid iko na 38 points.
38.
Tofauti ni mabao. Unaje juu hii La Liga inaendaje? Madrid wanaweza come back wachukue ligi ama vipi?
We defending. Tunaenda kudefend game ndo tumerudi. Player walikuwa a bit rust na rust, but I think we are going in the right direction.
Umesema juu ya rust ya players but Benzema amekuwa World Cup eh? Hakucheza game yote. Lewandowski amekuwa World Cup. So Benzema amewin Ballon d'Or just like a few months back.
A month ago.
Unajua sahii akona burden kwa mgongo yake, akona mzigo kwa mgongo yake, lazima deliver. Of which Madrid mna expect lazima Benzema wapatie ligi. But venye Barcelona pia wanakuja sahii mzee, lazima mchangamke. It's either Barcelona or Madrid, but to me naona kama Barcelona anachukua kitu. But what do you need to do? Mko na talent kwa Madrid. Mko na Vinicius Junior, mko na Rodrigo, mko na Benzema kwa hapo wanafanya vitu. Luka Modric mazee ni 30, at 37 years old akicheza midfield anacheza, is pure talent. So, mnaona kama overtake Barcelona the next 2-3 games.
Yeah, going forward, tunawa date 8, come date 8, they are going to drop a point or two. No, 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 no. Wanaenda kudrop, hata wanaweza drop zote simply because wanacheza na Atletico Madrid. I know hiyo ni game rahisi kwao, they do win that one, but this one with the way Atletico wanacheza, I think we are going back.
I had forgotten about something.
We are going
Kuna game big on Sunday, Barcelona versus Atletico Madrid. This is a very good match, guys.
11 a.m.
You need to watch. Atletico at the same time hawajakuwa on form, but let's hope wata lose against Barcelona because Madrid pia wanataka Atletico win, lose ndio I win ndio Barcelona wakuje juu Barcelona. But at the same time, Diego Simeone job yake kama coach wa Atletico Madrid, form yake haijakuwa fiti, ata lose ama ata win kwa hii ligi?
I think being the highest paid manager in the world, in the league, kuna vile perform and I'm glad ali take responsibility. Alisema si yeye amekuwa akifail team. Si players wamekuwa kifail team, ni yeye amekuwa kifail team, and from that day you saw what happened to Elche. Wali win game. I think amekuja morale inarudi. So I think game ya Barcelona, even if, I mean, whichever way it goes, I really don't care much because hata nikisema Atletico win, I don't want them anyway. Barcelona wakishinda, I don't care because for us one thing we do is we do our job. So
So tusingoje Barcelona, tusingoje Madrid, tusingoje Atletico Madrid. Kuna timu ziko chini. Club Elche.
the best, yeah, maze maze
Elche in the relegation. Wamecheza game kumi na ngapi?
tano, 15 points.
15. Wako 15 points, wana relegation.
Wako na 15 games, wako na 4 points.
Wanaweza jikomboa kweli?
You need like 31, 31 and 15, I think. I don't, unless they fire the coach and they bring someone else, because I work. They have some of the best players, but I work for now. I think wakiendelea vile wanaendelea, they are going down and it will be so sad for some players. But I know hata wakienda, like someone like Pere Mir, huo ni one of my favorite players and I believe atapata club. Yeah.
So sahi transfer window imefunguliwa, kuna transfer window imefunguliwa. England wana buy players all over Europe.
Yeah.
So who do you think is taking who?
In La Liga,
La Liga, England, everywhere. Who's taking who?
right now transfers, I think January ikuangi very, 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 how do you call it, busy.
Yeah.
But najua like kuna players wanaenda places confirmed, and one of the worst transfer that imekuja was so painful for me ni Ronaldo in Saudi, which is something no one saw coming. But unajua at his age, I think he's done it all and it's okay.
Yeah.
And Arsenal, you're signing Mudryk.
Modric.
5 years, I think it's gonna be a good one. Alafu kuna Enzo wanasema to Chelsea right now, one of the very best young players. And also iki happen that way itakuwa poa. Then there was a move that ili happen, Gakpo. I say in one way or another, he made a, yeah.
Gakpo aliingia Liverpool.
He did a
Nobody expected that. Nobody saw that coming, yeah.
Yeah.
Anyway, majamaa tunaongelea ball kwa hii show. Every Monday, kumbuka, it's a football corner every Monday. Tunaongea ball, wala wataka kubet, but ya muhimu ni kwamba subscribe to Zablon Show. 1 2 3 4 5 Zablon Loy Show, subscribe, follow huyu jamaa manze. Let's make Africa great. Shukran majamaa. Tuonane on Monday.
Subscribe, subscribe, and on Mondays we'll be doing this. Expect, not accept, expect more from this show. And kama kawaida, Zablon Show, big up my guy.
Salute you.